إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه. الطير سبحه والوحش مجده، والموج كبره والحوت ناجاه، والنمل تحت الصخور سم قدسه، والنعل يعطف حمدا في هلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. أما بعد، أيها الحاضرون الأعزاء الكرام، بدون تضييع الوقت، أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فلقد فاز المتقون. أحبتي في الله، أما في هذه الدقيقات المقصرة وفي هذه البقعة المباركة بإذن الله سبحانه وتعالى، سأعيش معكم وسأخبركم إن شاء الله سبحانه وتعالى عن الرجوع إلى الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu almuqassira ambayo imejaa mapungufu kabisa kunako swala zima la sisi kumcha na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si vinginevyo wacha Mungu waliojipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio ambao wamefaulu na kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu zangu, katika muda huu mchache kabisa, katika dakika chache kabisa hizi, nitakuhusieni kunako na jambo muhimu, swala kubwa ambalo yatakikana kila Muislam muumini aweze kulitambua na kulifanyia kazi, nalo ni jambo zima la sisi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, yatakikana tujiulize ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea mlango wa kurudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haraka haraka hii inatuwekea wazi ya kwamba sisi binadamu tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu unaitwa mwanadamu, bila shaka lazima kutapatikana kuteleza na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah ametuwekea mlango wa kurudi na kutubia kwake yeye, kwa sababu anatufahamu tunamkosea. Ndio maana akatuwekea suluhisho la pale tutakapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kurudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunakumbwa na maafa mbalimbali na matatizo mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo ni maradhi na vinginevyo, ni kwa sababu ya sisi tunamuasi Allah kisha haturudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo analieleza Allah katika kitabu chake akisema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wallahi, hauwapateni mtihani, matatizo, majanga na dhiki mbalimbali isipokuwa hayo yanatokana na yale ambayo mnayachuma wenyewe kwa mikono yenu. Lakini na pamoja na yote Allah subhanahu wa ta'ala anatusamehe mengi zaidi na zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, maafa mbalimbali yanayotupata, maradhi, Dhiki, maisha kuwa magumu ni kwa sababu ya yale tunayoyafanya sisi wenyewe kwa nafsi zetu, na haturudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hatumtaki Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Ndio maana yanatupata yote hayo. Nitamalizia kikao changu au muhadhara wangu kwa kisa cha al-Imam Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala. Siku moja akiwa katika baadhi ya durusi zake alijiwa na watu kama watatu wakimshtakia matatizo mbalimbali. Kwa haraka haraka akaja mtu wa mwanzo akamwambia, ya Imam Al-Hasan al-Basri, inna fi ardina qahtun, ewe al-Imam Al-Hasan al-Basri, hakika katika kijiji changu, kijiji chetu tumepatwa na ukame, mvua hakuna, wanyama wanaangamia, mazao yanakauka, jua ni kali, maji hakuna, ukame umetukumba, ewe Imam Al-Hasan al-Basri. Akasema huyu mtu, twakudhania kuwa wewe mwana wa chuoni ni mtu wa kheri, niombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili mvua iweze kushuka. Al-Imam Al-Hasan al-Basri akamwambia, idhhab wastaghfirillah, nenda rudi na mkamtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, rudi na mkalete istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala atanyesheleza mvua. Akaja wa pili akasema, ya Imam Al-Hasan al-Basri, wewe ni mtu wa kheri, hakika mimi ufakiri umeniandama, umaskini umeniandama, sipati, yani riziki yangu imekuwa ngumu, niombee dua kwa Allah angalau riziki yangu ikunjuke nipate chochote kitu. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri vile vile akamwambia, idhhab wastaghfirillah, nenda na ukamtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, nenda urudi kwa Allah, kithirisha istighfar. Akaja watatu akamwambia, ya Imam Al-Hasan Al-Basri, mimi toka nimeoa mpaka leo na muda mrefu ndani ya ndoa yangu, lakini bado sijajaliwa watoto na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile akamwambia, idhhab wastaghfirillah. Watu wakastaajabu, imekuwaje hawa wamekuja na shida mbalimbali, wameshtakia matatizo yao mbalimbali, wanaambiwa wote warudi wamtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri akawaambia, alam taqra'u qawla Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim, hivi hamkuisoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake aliposema Allah wakati Nuh akiwalingania watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, hebu mtakeni Mola wenu msamaha, mtakaporudi kwake yeye Allah ni msamehevu. Baada ya istighfar, baada ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yursili samaa alaykum midarara, Allah subhanahu wa ta'ala atawateremshia mvua itakayo juu, mvua nyingi yenye baraka na sisi. Vile vile akasema wayumdidekum bi amwali wa banin, mtakaporudi kwa Allah, mtakapotubia kwa Allah, Allah ataleta mvua. Wayumdidekum, sio hivyo tu, wayumdidekum bi amwali, vile vile Allah atawakunjulieni riziki yenu, atawapeni mali zilizokuwa nyingi. Wayumdidekum bi amwali wa banin, na watoto vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuwaruzuku endapo tu tutaleta istighfar. Angalia mwanawachuoni waliojibu hivi, kwa sababu hao mabwana wa mwanzo wamekuja kushtakia kwamba mvua hakuna, akaambiwa arudi amtake Allah msamaha. Matokeo yake yursili samaa alaykum midarara, Allah atateremsha mvua. Lakini vile vile yule alioshtakia ufakiri, Allah akasema mtakaporudi atawakunjulia mambo yenu. Vile vile yule watatu alioshtakia hana watoto, Allah subhanahu wa ta'ala akasema atakuwa ni mwenye kuwaruzuku watoto. Kwa hivyo ndugu zangu, yote yanayotupata ni kwa sababu ya sisi tumemsahau Allah, tunamuasi Allah na kisha haturudi hatutubii kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunakumbwa na maafa mbalimbali. Ndugu zangu katika iman, ashkurukum ala husni istima'ikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.